Katika mada ambayo kwamba na maudhui ambayo kwamba nimekusudia kuyazungumza katika khutba ya leo katika msikiti kama huu ni maisha anayofaa kuishi kijana wa Kiislamu. Je, kijana wa Kiislamu ni jambo gani ambalo kwamba Uislamu umemfundisha yeye kuweza kuishi yeye na Uislamu wake? Sisi kama vijana ni kitu gani ambacho kwamba Uislamu unatutajia sisi kuweza kuishi sambamba na Uislamu wetu? Lakini kabla sijaongelea hutuba hii au maudhui haya, napenda nilete tanbihi katika jambo moja. Tanbihi kisha naelekeza katika baadhi ya masala. Tanbihi ambayo kwamba ipo. Jambo la mwanzo, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia ile kamati tendakazi ya msikiti kama huu, kamati tendakazi ya chuo kama hichi KCNP, wale ambao kwamba ni kamati ya Kiislamu wamejitolea na kujikwamua na vile vile kuweza kuamua watu waweke Ijumaa katika msikiti kama huu. Wallahi ni jambo ambalo kwamba ni jambo zuri sana na linapendeza sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanna fil islami sunnatan hasana, yule ambaye kwamba ataanzisha katika Uislamu jambo jema, jambo ambalo kwamba jambo hili lipo katika Uislamu, lipo katika sheria, kisha akalileta mahali ambapo kwamba lilikuwa halipo, na wala jambo kama hili sieleweke kama ni bid'a. Jambo ambalo kwamba lipo katika sheria, Allah ameliweka katika sheria, lakini likaletwa mahali ambapo kwamba mahali hapo lilikuwa halipo. Hii ndio sunna ambayo kwamba Mtume anaikusudia, man sanna fil islami sunnatan hasana, yule ambaye kwamba ataanzisha jambo katika Uislamu, jambo hili likawa ni jambo zuri, kana lahu min hajri mithlu ujuri man tabi'ahu, basi mtu kama huyu atakuwa na ujira mfano wa ujira wa wale watakaokuja baada yake watakaomfuata. Kwa hiyo kama tutenda kazi kama hii, tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie katika hili ambalo kwamba amelikusudia liwe ni miongoni mwa wema, miongoni mwa njema ambazo kwamba watazipata katika hasana zao siku ya Kiyama. Na sisi ambao kwamba tumekuja kulifanikisha jambo kama hili, mimi ninayohutubu na ninyi ambao kwamba mmekuja mahadhiri, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nia zetu hizi aweze kutujalia kwamba ni jambo zuri na atulipe mambo mema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya hisabu. Ama katika maelekezo ambayo kwamba napenda kuelekeza kabla niingie katika mada, ni tufahamuni ya kwamba Ijumaa ambayo kwamba tunaiswali katika msikiti kama huu, Ijumaa ambayo kwamba tumeiweka leo katika msikiti kama huu, Masjid KCNP, Ijumaa hii ipo sawa sawa na Ijumaa yoyote ambayo kwamba inafanywa katika misikiti mingine isipokuwa huu, isipokuwa misikiti mitatu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha misikiti kama hii. Lakini misikiti mingine yote, ile Ijumaa ambayo kwamba tunaifanya hapa, basi ipo sawa na Ijumaa ambazo kwamba zitafanyika misikiti kama ile. Kwa hiyo itashangaza kwamba na itashangaza sana ikiwa kuna mwanafunzi ambaye kwamba anasoma hapa kisha Ijumaa ikamtokea wakati kama huu akatoka nje akaenda katika msikiti mwingine. Ni kitu gani ambacho kwamba unafuata kule? Hali ya kwamba Ijumaa katika msikiti wetu na Ijumaa katika chuo chetu, alhamdulillah, tumejalia hiyo ni yenye kupatikana katika chuo kama hiki. Sasa Waislamu, katika yale yote ambayo kwamba yanafanyika katika misikiti mingine siku ya Ijumaa, pia katika msikiti kama huu yanafaa kufanyika, kwa sababu zile ambazo kwamba tutazipata katika ujira ndio yale ambayo kwamba yatapatikana katika misikiti kama ile mingine. Ama miongoni mwa sunna za kuelekeza katika siku ya Ijumaa ni wanachuoni wanasema atabkiri ila hudhuria, ni Waislamu kuweza kufanya upesi, Waislamu kuweza kufika mapema katika swala ya Ijumaa kwa ajili ya kuhudhuria swala ya Ijumaa na hutuba yake. Hili ni jambo ambalo kwamba limewekwa katika sunna. Tusio wazembe katika masala ya ibada yetu, tusio wazembe katika masala ya dini yetu. Tukishajua kwamba Ijumaa inapatikana katika msikiti kama huu, ni juu yetu kuweza kuja mapema katika msikiti kama huu kwa ajili ya kuitekeleza swala ya Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi ambayo kwamba amepokea Imamu Muslim kwamba idha kana yaumul jum'ati, pale pindi itakapokuwa ni siku ya Ijumaa, kana ala kulli abwabi au ala kulli babin min abwabi almasjidi, anakuwa katika kila mlango miongoni mwa milango ya msikiti.
Kama hivi leo msikiti wetu huu kuna milango miwili kwa mmoja, wanaume tuko na mlango mmoja na wanawake kule wako na mlango mmoja. Sasa katika kila mlango Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema milango hii ya misikiti basi kunakuwa na malaika yaktubuna al-awwala fal-awwala, wanaandika yule ambaye kwamba atakuja msikitini wa kwanza, kisha atakayefuata hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo yoyote atakayekuja msikitini wa mwanzo, basi jina lake linasajiliwa na malaika ambao kwamba malaika hao wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kufanya kazi kama hii ya kusajili wale wanaokuja msikitini mapema. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea katika hadithi hii akisema, fa idha jalasa al-imamu, pindi imamu atakapoketi katika mimbari, basi wale malaika tawau as-suhufa, wanafunga mabuku yao, wajau yastami'una dhikra, kisha wanaingia msikitini hali ya kwamba wanasikiliza khutba. Kwa hiyo itakuwa ni hasara kubwa kwa Muislamu ambaye kwamba anapatikana katika sehemu kama hii, kisha akaja katika msikitini hali ya kuchelewa, kwa sababu akiingia vile inamaanisha basi buku lile ambalo kwamba lilikuwa linasajiliwa Waislamu lishafungwa tayari na malaika. Malaika wapo katika hali ya kusikiliza al-khutba. Ama katika sunna nyingine miongoni mwa sunna za siku ya Ijumaa ni Muislamu akishakuja msikitini mapema anahitajika aweze kuswali rakaa mbili sawasawa, iwe imamu ameshaingia msikitini au imamu bado hajaingia. Muislamu akiingia siku ya Ijumaa msikitini, akishakuja kwa ajili ya swala ya Ijumaa, anafaa aweze kuswali rakaa mbili. Na katika hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezijalia raka mbili hizi ni sawasawa na tahiyatul masjid, salamu kwa msikiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi ambayo kwamba anasema, idha dakhala ahadukumul masjida, pindi atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlisu hatta yusalli rak'atayn, basi asiketi mpaka aweze kuswali rakaa mbili. Huyu ni kwa yule ambaye kwamba ameingia sawa, imamu yupo anahutubu ama imamu bado hajaingia katika msikiti. Na pia vile vile mtu kama huyu akizidisha katika sunna zile ambazo kwamba Allah atakuwa amemkadiria, basi itakuwa ni kheri juu yake, kwa sababu kuna hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea katika sunna za Ijumaa kabla ya swala ya Ijumaa, katika hadithi yake ndefu ambayo kwamba hadithi hii anaelezea sunna za siku ya Ijumaa, kwamba mtu pindi atakapotoka nyumbani kwake aliyo kwamba ameoga vizuri kwa ajili ya siku ya Ijumaa, kisha akavaa mavazi yake mazuri yaliyo masafi kwa ajili ya kuendea siku ya Ijumaa, kwenda kupata khutba ya Ijumaa na swala ya Ijumaa. Kisha vile vile kwa mwanamume akajipuliza manukato. Na katika kujipuliza manukato, jambo hili liko na tanbihi pia katika Uislamu. Mwanamume anaruhusiwa kujipuliza manukato yale ambayo kwamba yananukia harufu ambayo kwamba inafikia katika sehemu wa mbali. Lakini mwanamke ambaye kwamba ni binti au mwanamke ambaye kwamba ni mwanamke mtu mzima haruhusiwi kujipaka manukato ambayo kwamba manukato haya yanafika sehemu ya mbali, isipokuwa ajipake mafuta ambayo kwamba mafuta haya yatatoa harufu ile ambayo kwamba si ya kawaida katika mwili. Na hiyo mafuta kama haya sio miongoni mwa mafuta ya manukato yanayofika sehemu ya mbali, mpaka ikafikia baadhi ya watu wakapata kule kuvutiwa na mafuta kama haya. Kwa hiyo katika hadithi kama hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiendelea akisema, na yule Muislamu ambaye kwamba ameyafanya yote haya kisha akaja katika msikiti hali ya mapema, thumma salla ma kutiba lahu, kisha akaswali kiasi cha vile ambavyo kwamba amekadiriwa, thumma yusitu idha takallama al-imamu, kisha akanyamaza pale wakati imamu atakapotoa khutba, akaketi makini, kisha akamsikiliza imamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambashiria mtu kama huyu na kumwambia illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, isipokuwa mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake, madhambi ambayo kwamba atayafanya kupitia wakati ule alioswali swala zile mpaka kufikia Ijumaa itakayokuja. Ni ghanima kiasi gani, ni faida kiasi gani ambayo kwamba umma kama huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameupatia, na ni umma ambao kwamba ummati Muhammad umejaliwa ni umma ambao kwamba uko na umri mdogo katika maisha, kama vile Mtume alivyosema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalil ma yujawiz, Ni umma wa ummati Muhammad wataishi baina ya miaka 60 mpaka miaka 70, lakini ni wachache mno ambao kwamba watapita kuelekea miaka 80, 100 mpaka kufikia kule ambao kwamba Allah atawakadiria. Kwa hiyo ummati Muhammad ni umma uliojaliwa umri mdogo, lakini Allah akajalia mambo madogo ambayo kwamba mambo haya mwanadamu akiyafanya atapata ujira mkubwa hata kushinda yule aliyeishi katika dunia kama hii zaidi ya miaka 1000. Kwa hiyo katika sunna kama hii Waislamu vile vile tuweze kuifanyia kazi na kuifahamu. Ama katika sunna nyingine ya siku ya Ijumaa ni Muislamu kuweza kuswali raka mbili au raka nne baada ya salati al-Jumaa. Baada ya kwamba tumeshamaliza kuswali salati al-Jumaa, ushaleta adhkari zako, basi pale kabla hujatoka katika msikiti inakuwajibikia kwako wewe kuweza kuswali raka mbili, au kwa ukamilifu wake katika sunna hii ni wewe kuswali raka nne. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema vile vile katika hadithi ambayo kwamba amepokea Imamu Muslim, idha salla ahadukum aljum'ata, pindi atakaposwali mmoja wenu salatu aljumaa, falyusalli ba'daha arba'an, basi na aswali baada ya kuswali salatu aljumaa na aswali swala za sunna raka nne. Hii ni sunna ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile ametusisitizia kuweza kuzifanya sunna kama hizi. Ama miongoni mwa sunna ya siku ya Ijumaa ni kathratu dua, ni mtu kukithirisha kuleta dua hasa hasa ndani ya siku ya Ijumaa. Hiyo muda wote ambao kwamba atakuwa ameketi ama sehemu yote ambayo kwamba atakuwa yupo, hiyo anajilazimisha kuleta dua. Dua hii ni ile ambayo kwamba pengine ni katika matakwa ya nafsi yake katika dunia au katika dini yake au yale ambayo kwamba anahitajia akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua yoyote ambayo kwamba ni dua ya kheri akiomba mja huu, kwa sababu siku ya Ijumaa kuna lisali moja ambayo kwamba lisaa hili mtu ikimpata ndani yake ameomba dua, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua hii Allah ataijibu vile ambavyo kwamba mja huyu amemuomba. Na nikithibitisha ili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake vile vile, inna fil jum'ati, hakika ndani ya siku ya Ijumaa, la sa'atun, kuna lisali moja, kunapatikana lisali moja, la yuwafiquha muslimun yas'alu Allah azza wa jalla fiha khaira, alichomwafikia Muislamu katika lisaa hili moja, akawa ameketi au anatembea au sehemu yote ambayo kwamba yupo katika hili lisali moja likampata mwanadamu kama huyu Muislamu, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, illa a'taahu Allahu iyyahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampatia lile ambalo kwamba ameliomba. Kwa hii pia vile vile ni miongoni mwa faida ambazo kwamba Muislamu anafaa kuzijua katika siku hii tukufu, siku ya Ijumaa. Ama miongoni mwa sunna zingine za siku ya Ijumaa ni wanachuoni wanasema kathratu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kuweza kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii wakati wake ni pale itakapozama jua la siku ya Alhamisi, jua likazama sehemu ya magharibi. Wakati huu, wakati ukishaingia siku ya Ijumaa mpaka pale jua litakapozama tena siku ya Ijumaa, muda wote huu ni muda ambao kwamba Muislamu anaruhusiwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu zipo faida nyingi sana ambazo kwamba Muislamu atazipata endapo atamswalia Mtume, na vile vile ni amri ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea kwamba iwe siku ya Ijumaa tutakithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna na sigha na jinsi ambavyo kwamba Mtume alitufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza katika hadithi ya kwamba inna min afdali ayyamikum yawma aljumaa, hakika miongoni mwa siku zenu ambazo kwamba ni siku bora kwenu nyinyi. Yaani kwa Waislamu siku bora ni siku nyingi, zipo siku nyingi sana ambazo kwamba ni bora kwa Muislamu, lakini katika hizi siku nyingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa siku hizi ambazo kwamba ni bora yauma aljumaa, basi siku ya Ijumaa ni miongoni mwa siku bora. Kwa hiyo tufanye nini katika siku kama hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha kwamba faakthiru alayya min as-salati fihi, basi kithirisheni ndani ya siku kama hii kule kunako kuniswalia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika zile swala ambazo kwamba mnaniombea mimi, zile dua ambazo kwamba mnaniombea mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah ananifikishia kule katika kaburi, kisha najua ni nani ambaye kwamba ameniombea. Na hii ni hadithi sahihi. Ni tukiangalia, japo wapo baadhi ya watu ambao kwamba wanapinga jambo hili kwamba hata ukimswalia mtume basi hamna jinsi kwamba ati mtume anafahamu, mtume afahamu kitu, lakini mtume amethibitisha kwamba yeye tukimswalia mtume sallallahu alaihi wasallam basi swala zetu zinamfikia Allah, anampelekea kisha anamjulisha ni nani ambaye kwamba amemswalia kulingana na jinsi mtume alivyotufundisha. Na vile vile zipo faida nyingi za mtu kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam hasa siku ya Ijumaa. Japo katika jambo hili la kumswalia mtume sio Ijumaa peke yake, ieleweke vizuri, sio siku ya Ijumaa peke yake, bali ni kila siku mtu anafaa kujitegea muda wa kwamba anachukua salatu nabii kana kwamba ni adhkari kwake yeye, anafaa kila wakati kaya anamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kumekuja baadhi ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye kwamba atamswalia mtume baada salati subhi na yule ambaye kwamba atamswalia mtume baada salati al-maghribi, zipo faida ambazo kwamba atazipata. Sasa hili lote likatuthibitishia kwamba kumswalia mtume sio siku ya Ijumaa peke yake, japo siku ya Ijumaa kuna ubora zaidi mtu akimswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa faida za kumswalia mtume katika hadithi nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashara, yule ambaye kwamba atamswalia mimi mara moja tu, basi afahamu Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia mtu huyu mara 10. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yurfa'u biha ashara darajat, basi atakayemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah atamnyanyua daraja 10. Na hadithi nyingine kwamba Allah atamsamehe madhambi 10, na katika hadithi nyingine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia wema 10. Kumswalia mtume mara moja. Je, ikiwa ni mazoea yetu sisi Waislamu kila muda tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ama katika sunna nyingine ya siku ya Ijumaa ni Muislamu kuweza kusoma Suratul Kahfi. Suratul Kahf imewekwa kwamba ukisoma siku ya Ijumaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qara suratul Kahfi yawm aljum'ati, yule ambaye kwamba ataisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, Allahu lahu nuran baina aljum'atayn, basi Allah atampatia nuru mtu huyu, Allah atampatia mwanga wa nuru mtu kama huyu baina ya Ijumaa mbili. Yani mfano leo nimesoma suratu Al-Kahfi hii Ijumaa hii, Allah atanipatia nuru, Allah atanipatia mwanga na baraka mpaka kufikia Ijumaa itakayokuja. Na hizi ndio ni miongoni mwa faida ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kule kunako sunna za siku ya Ijumaa, na nyingine ambazo kwamba inshallah tutaziongea Allah akitukumbusha. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban kama amara wa ashkuruhu faqad ta'adhana biziyadati liman shakara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi walau kariha bidhalika liman ashraka bihi wa kafara. Amma ba'du, wapendwa katika imani, kama tulivyokusudia kuzungumzia katika khutba ya leo kwamba tutazungumzia maudhui kuhusu maisha anayofaa kuishi kijana wa Kiislamu, lakini nikajalia nizungumzie haya masala ya sunna katika siku ya Ijumaa, kwa sababu nafikiri leo ndio ilikuwa ni Ijumaa yetu ya kwanza, ama hata kama ni kuendelea, lakini ilikuwa ni Ijumaa yetu ya kwanza katika msikiti kama huu, tuweze kutanabaishana katika masala kama haya, ili katika Ijumaa tutakazokuja hiyo tutajua sunna kama hizi, tutaziweka katika mioyo yetu, na Allah tujalie nguvu za kutekeleza katika sunna kama hizi, kwa sababu wanachuoni wanasema al-ahamu fal-ahamu, mtu anafuatiliza jambo la muhimu zaidi kisha anafuata lile ambalo kwamba ni la muhimu na alifuatia. Sasa katika ile ambalo kwamba nimekusudia kulizungumza leo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Rum aya ya 55, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-'alimul qadir. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqakum, Allah ndiye yule ambaye kwamba amewaumba nyinyi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala aujadakum fi hadha al-kawn, Allah ndiye sababu ya nyinyi kupatikana katika hii dunia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqakum min dha'fin, ameumba nyinyi kutokamana na udhaifu. Yani sisi mpaka kuumbwa, mpaka kufikia katika hatua ambayo kwamba leo tupo, basi sisi ni watu ambao kwamba tulikuwa ni dhaifu mno, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya anazungumza katika sura Al-Hajj, ya ayuha nnasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum, hakika enyi watu, ikiwa nyinyi bado mko na shaka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua, basi fahamuni ya kwamba fa inna khalaqnakum min turabin, hakika sisi ambaye kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbeni nyinyi kutokamana na mchanga. Allah subhanahu wa ta'ala anahakikisha kwamba amemuumba baba yetu Adam kutokamana na mchanga. Thumma min nutfatin, kisha baada ya hapo akajalia kizazi cha Adam, kwamba Allah anakiumba kizazi cha Adam kutokamana na tone la manii, kutokamana na manii, na manii haya yakishachanganyikana katika sehemu mbili, basi yanakuja yanaform kitu ambacho kwamba ni damu. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia katika aya kama hii, thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyina lakum. Kisha baada ya kwamba mshakuwa pande la damu, baada ya pale Allah subhanahu wa ta'ala anaumbeni nyinyi katika kutoka katika pande la damu kufikia katika sehemu ambayo kwamba ndipo ni pande la nyama. Katika sehemu hili ni mudghatan mukhlaqatun, ambalo kwamba linaweza likafanywa sura likaumbwa kiumbe ambacho kwamba kitatoka, au ni pande la nyama ambalo kwamba pande hili halitowezekana kuumbwa tena mwanadamu, ikawa wakati ule limeisha wakati wake. Kwa hiyo huyu ambaye kwamba baadaye atatoka mwanadamu, ndio pale anafaa afahamu kwamba katika steji zote hizi za ubinadamu yeye ndio ametokana katika hali hii. Man ana, ni nani mimi? Wallahi ma lastu ana illa nutfa, mimi sikuwa chochote isipokuwa ilikuwa ni pande la damu, au pengine niseme nilikuwa ni manii. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kwamba ni dhalili mno, ni kitu ambacho kwamba ni dhaifu mno. Sasa Allah katika sura hii anasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allah ndiye ambaye kwamba ameumba nyinyi kutokamana na udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya udhaifu huu basi akawajalia Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi kuwa na nguvu. Ndipo hii katika marhala ya shabab, ni marhala ambayo kwamba sasa hivi Waislamu tupo marhala ya ushababu. Kwa hiyo katika marhala hii ni tujifahamu Waislamu tumetokamana na kitu ambacho kwamba kilikuwa ni dhaifu. Allah ametuzungumzia ndani ya Qur'an. Kisha ndio baada ya vile tukaja tukapatikana sisi ambao kwamba ni barabara, watu ambao kwamba tuko na nguvu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia nyinyi baada ya kwamba ni mabarobaro mko na nguvu, akawajalia tena udhalili ambao kwamba udhalili huu ni uzee. Yakhluqu ma yasha, Allah anaumba kile ambacho kwamba anataka, wa huwa al-alimu al-qadir, na Allah ni mjuzi wa kile ambalo kwamba anafanya na ni mwenye uwezo wa lile ambalo kwamba anataka kulifanya. Kwa hiyo katika hali kama hii, kabla tuzungumzie ni maisha gani anayofaa barobaro au kijana wa Kiislamu kuishi katika maisha haya, kuishi sambamba na Uislamu wake, inatupasa kwetu sisi tujue, je, katika huu ujana wetu Uislamu unaujua vipi ujana katika Uislamu? Wallahi, katika hili sitaki kupoteza muda sana kulingana na muda, kwa sababu nimeingia katika mada ambayo kwamba ilikuwa ni nusu, lakini ilikuwa ni muhimu. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia katika masiku mengine, akitujalia nafasi nyingine kupata sehemu kama hii, aidha ni mwaka ujao ama ni miaka miwili itakayokuja, tutaendeleza mada kama hii insha Allah, tujue Muislamu, kijana wa Kiislamu Anahitajika aishi vipi katika maisha ya dini yake, katika maisha na Uislamu wake. Sasa kwa haya machache Waislamu, aqulu ma tasmauna, sallu ala nabiyikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama amarakum Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi qaila: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: inna Allah ni sallu ala nabiyikum Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man salla alayhi salatan salla Allahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha, zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha, anta waliyuha wa mawlaha. Wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.